Nafasi ya kila mmoja katika meza kuu na ndugu wote waalikwa waliohudhuria, itifaki imezingatiwa. Hapa nimesikia katika miongoni mwa niliyoyasikia ni jambo la kusaidiana, na yeyote anayeamua kusaidia wenzake huyo ameufahamu Uislamu vyema, kwa sababu Uislamu ni dini ya kusaidiana, na imekuja sura kamila ambayo inaitwa sura ya kusaidiana, au kwa Kiarabu tunasema Suratul Maun. Hii sura inazungumzia kusaidiana tu. Mwenyezi Mungu anasema, a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, araaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'amil miskin fawailun lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun alladhina hum yuraun wa yamna'una almaun. Ukiitafsiri imekuepusha na kukuweka mbali na dini kama hujawahi kuwasaidia wenzako, au inakutia hatiani, si kwamba tu wewe husaidii, lakini pia uwahamasishi wengine wafanye jambo hilo, pia unatiwa hatiani. Lakini aya nyingi zinaonyesha kwamba wasiosaidia watu siku ya Kiyama watakuwa pahala pabaya. Khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dar'uha sab'una dhira'an faslukuhu. Kwa nini? Innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'amil miskin, alikuwa hakumwamini Mungu wala hakuwasaidia maskini. Aya nyingine, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imu almiskin. Kwa nini mmeingia motoni? Kwa sababu hatukuswali na hatukuwasaidia maskini. Alipokuja kaulizwa Mtume, man ahabbu nnasi ila Allah, ni mtu yupi anayependeza sana kwa Allah? Mtume akajibu, anfa'uhum linnas, yule ambaye anawafaa watu, anawasaidia watu. Akaulizwa tena, ma ahabbu al-a'mali ila Allah, ni amali gani zinazopendeza sana kwa Allah? Akasema, idkhalu sururi ala muslim, ni kumuingizia mtu furaha, na mwenye kusaidiwa yoyote huwa anafurahi. Akaendelea Mtume akisema, au tasuddu anhu jua, au kumuondolea nini njaa, au umlipie deni lake, au umuondolee matatizo yake, na kuendelea. Hii ndiyo dini, na ndicho nilichokisikia hapa kikielezwa kwa mapana. Namwomba Mwenyezi Mungu awape nguvu wale ambao wamekwisha kujitoa katika suala la kusaidia. Mheshimiwa Mufti, hii slogan ambayo dada pale mgeni rasmi, ndugu mgeni rasmi ameitaja, mimi niliipenda kutokea siku ya mwanzo alivyoizungumza. Badilika, jitambue, ondoa jambo la mazoea, acha kabisa. Na ndivyo ambavyo Waislamu tunatakiwa tusiwe kama jabali, siku zote tuko vile vile tu. Tunatakiwa tugeuke, tubadilike, tubadilike. Na mabadiliko huwa yanaleta raha sana. Muhimu tubadilike kutoka katika jambo baya twende katika zuri, tutoke katika zuri twende katika zuri zaidi ya lile ambalo tulitoka pale. Naam, tusibakie hivyo hivyo. Hata maisha ya kawaida tu, leo umevaa nguo hii, kesho unavaa nyingine, unapendeza. Hata pale nyumbani, mama chumba leo kitanda amekiweka upande wa magharibi, kesho nakiona mashariki, unaona raha kwa sababu anabadilika badilika. Na hata style ya nywele zake, leo amesonga ile chana la ndizi, kesho shikamoo bibi, kesho kutwa unamuona mzuri kila siku. Tubadilikeni katika mazuri kama wenzetu walivyopania. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najata taibin. Wassalamu alaykum.